Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni ndani ya Ndola kama ambavyo unaona maandishi hayo yakisomeka hapo jukwani, na timu ambayo iko hapa ikifanya mazoezi ni Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Power Dynamos, mchezo muhimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao utakuwa unaamua ni timu gani itakuwa inafuzu kuingia katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa wa Afrika. Hawa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara nne wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara mpaka mwaka 2021 kabla ya 21-22 Yanga kutoa ubingwa na 22-23 Yanga kutoa ubingwa mara mbili mfululizo, lakini wanapata nafasi ya kuingia Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na Tanzania kuwa na uwakilishi wa timu nne katika michuano hii ya kimataifa, kwa maana ya kwamba mbili katika Ligi ya Mabingwa Afrika na mbili katika Kombe la Shirikisho barani Afrika. Ikumbuke kwamba klabu ya soka ya Power Dynamos wao huu si uwanja wao, kwa maana ya kwamba wao hutumia uwanja wao uliopo huko Kitwe, lakini kutokana na kwamba uwanja wao haujatimiza vile vigezo na masharti ya Shirikisho la Soka Mpira wa Miguu barani Afrika, inawalazimu wao kuja kutumia uwanja huu wa Ndola uliopo hapa Ndola unaoitwa Levy Mwanawasa. Wao Power Dynamos hutumia uwanja wa Arthur Davies ambao hivi sasa upo katika marekebisho makubwa ili uweze kukidhi kutumika kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Hapa ni Jean Baleke Otos akiwa pamoja naye Enoch Inonga Baka wakifurahia mazoezi ya pamoja. Enoch akionekana yuko fiti kabisa kwa ajili ya mchezo licha ya kwamba kumewahi kuwa na wasiwasi kutokana na kutoshiriki mechi ya mwisho ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa maana ya kwamba alikuwa na majeraha. Lakini vile vile baadhi ya wachezaji ambao wako pia katika mazoezi haya ni Ayub Lakred, goalkeeper ambaye ametokea kunako klabu ya soka ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco kama unavyomuona hapo akiwa yupo kwa ajili ya mazoezi tayari kabisa, ikiwa ni moja kati ya watu ambao pengine mashabiki wa Simba wangependa na kufurahi kumuona siku ya kesho. Mtaalamu mwenyewe Master Robertinho Oliveira huyo hapa mwamba kutoka nchini Brazil, yeye ndiye anaye kuwa na dhamana ya kuongoza timu hii kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Hapa amemwita Zimbwe na ni kama kuna mawili matatu hivi anaongea naye wakiwa wanawekana sawa kabisa, lakini pia utakuwa unaona baadhi ya wataalamu wengine wa benchi la ufundi wakiwa hapo, akiwepo Dani Kadena, kocha wa viungo, pia vile vile yupo mtaalamu wa sayansi ya mwili pamoja na kocha wa mambo ya utimamu Dani Kadena, kocha wa makipa yule pale kama unavyomshuhudia. Baadhi ya wachezaji wengine waliopo katika mazoezi haya ni Mzamiru Yasin ambaye katika siku za hivi karibuni amekuwa katika kiwango bora kweli kweli. Kibu Dennis, mmoja kati ya watu ambao wapo katika sehemu ya mazoezi haya. John Raphael Bocco, Israel Mwenda pamoja na Ali Salim mlinda mlango, bila kumsahau Kennedy Juma wapo pia katika mazoezi haya kwa ajili ya kujiweka fiti na timamu kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho.
Enock Inonga Baka Jean Othos Baleke. Ona pia mtaalamu Igindia akiwa naendelea kutoa maelekezo juu ya kile ambacho kinatakiwa kufanya, lakini kuna mazungumzo ya kina ambayo pia yanaendelea kati ya Robertinho na Mohamed Hussein wakiwa hapo. Nikumbushe tu kwamba Power Dynamos ni mabingwa mara saba wa ligi ya Zambia, lakini vile vile wametoa kombe la Zambia mara saba, bila kusahau ngao ya jamii ya Zambia mara sita, lakini vile vile kombe la Challenge Cup mara mbili. Lakini moja kati ya historia kubwa ambayo unapaswa kuifahamu kuhusiana na Power Dynamos, hii ni klabu ya kwanza kabisa kutoka kusini mwa Afrika kutoa kombe la bara la Afrika, wakitoa kombe la washindi mwaka 1991. Hawa ndio Power Dynamos ambao watakuja kuvana na Simba ambao unawashuhudia hapa wakiwa katika mazoezi. Saido Ntibazonkiza yeye pia yupo katika timu akitoka katika ule uwakilishi wa michuano ya kombe ya kutafuta kufuzu kuwania kucheza michuano ya mataifa ya Afrika akitumikia Burundi pia katika mchezo wa mwisho waliokubali kipigo cha mabao 3-0 kutoka Kamerun, mchezo ambao pia kwao ulikuwa na umuhimu ili waweze kufuzu. Bwana PMTV tunakuwa tunaendelea kukupa habari zote kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini huu ndio uwanja wa Levy Mwanawasa kama ambavyo unaushuhudia hapo, moja kati ya viwanja vikubwa kweli kweli katika jiji hili la Zambia. Watu 49,800 wanaweza kuingia na kujaza uwanja huu, na hapa ndipo ambapo mbungi itapigwa wekundu wa Msimbazi Simba watapokuwa wakivana na klabu ya soka ya Power Dynamos. Tayari wapo katika maongezi ya pamoja kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa na mchezo wao wa hapo kesho. Endelea kufuatilia PMTV. Mimi ni Petro Mzigu, tutaendelea kujuzana zaidi yale yote yatakayokuwa yanajiri kuhusiana na mchezo huu.